Tuangazie taarifa inayofungamana na usalama ambapo magavana wanaohudhuria kongamano la amani kanda ya kaskazini mwa Bonde la Ufa wametangaza kuunga mkono operesheni ya kusaka silaha haramu katika maeneo yenye utovu wa usalama, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Michelle Atamba.
Magavana hao wakijumuisha George Natembeya wa Trans Nzoia na mwenzake wa West Pokot Simon Kachapin wanasema utovu wa usalama umeathiri pakubwa shughuli za ugatuzi, wakitaka suala hilo kushughulikiwa kikamilifu. George Natembeya akidokeza kuwa operesheni hiyo itasaidia kuzuia vifo vya watu wengi wasiokuwa na hatia na pia wameungwa na washikadau mbalimbali ili kusaidia dhidi ya silaha haramu.
So baada ya serikali kumaliza mambo ya operation, then what? Maana hatutaki tena haya mambo yarudiwe tena, watu waanze kukufa, kukuwa na operation na nini. Hapana, tuko na washirikadau kutoka watu ya religious leaders, kuna opinion leaders, kuna political leaders.
Of eradicating illegal guns, kwa sababu majangili wakiwa na silaha hatari, hiyo ni tisho kwa amani ya sehemu hii. Sisi kama viongozi tumekubaliana kwamba ni wakora wachache, sio wakora wengi ambao wanatatiza amani katika kanda hii. Ni few criminals ambaye tukiweza ku eliminate hawa, wananchi wa kawaida wengi wataishi kwa amani na tutapata maendeleo kama counties na pia nchi yetu ya Kenya.
Sasa wakitaka idara ya usalama kuwachukulia hatua wanasiasa wanaotoa maneno ya chuki, mbali na kuendelea kutoa silaha zinazomilikiwa kinyume na sheria. Kongamano hilo litakalokamilika hapo kesho linawaleta pamoja magavana kutoka kaunti 8 ili kuimarisha amani. Michelle Atamba nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.